Ambapo anasema kwamba alikuwa amelala akiwa ameshangaa, kunaendaje, kunaendaje. Roho Mtakatifu hupenda kukuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Utele uliopo ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotulia na kuendelea kumtumikia, utele unaenda kuupata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamtia moyo ya kwamba kile unachofanya si bure, ni ya kwamba kila kitu kiko kinaenda kufunuliwa, utaona kila kitu, utapata kila kitu chenye unachotaka kula, kama ni chakula gani, kila kitu kipo. So ameonyeshwa kule anakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue ya kwamba hatutabaki jinsi tulivyo, tunakwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda mbele. Kuna mambo mazuri yanakuja, mazuri sana. Hatujaumbiwa kukaa hivi, lakini wakati wetu unakuja nasi tutafurahi. Bwana Yesu asifiwe. So neno alikuwa anazungumzia kuhusiana na usiogope changamoto za maisha, hazitakumaliza. Bwana yu pamoja nawe, na ni ukweli, Bwana yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi kama unaniona, fanya hivi. Bwana yuko pamoja na wewe hata katika changamoto, majaribu yale unayopitia, sio kwamba uko peke yako, hapana. Ndio Yakobo anaambiwa na Mungu ya kwamba hata unapoingia katika maji mengi, hiyo mito haitakugharikisha, maana niko pamoja na wewe. Unapoingia katika moto, huo moto hautakuunguza, maana uko pamoja na mimi, niko pamoja na wewe. Yesu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mitihani tu unayoipewa. Endelea kuvumilia, stahimili. Mwambie Mungu akupatie roho ya kustahimili, roho ya kuvumilia, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Zidi kuendelea kusukuma mbele, kwenda mbele. Usiogope changamoto unazozipitia, ni za muda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona tukasomewa hapo Kutoka mlango 14 mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Hebu nataka uanze tena kusoma pale tafadhali, na ninaomba tafadhali usongelee microphone. Iko wapi hii ya kamba? Songa mahali penye ambapo kuna kama hapa, kama hapa. Njoo mpishe huyu kidogo, songa keti hapa. Nataka asome na hii microphone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda sana, ndiposa anazungumza nasi na anatuonyesha mazuri yale yanakuja pale mbele. Anakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Anakuonyesha kuna mazuri pale mbele. Tunaenda kuwa watu maelfu, watu utashangaa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kutuweka mahali pazuri. Kuna mambo mazuri yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yes, come on.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wameachiliwa. Wameachiliwa kule na Farao, wameambiwa endeni zenu. Lakini walipotoka kwenda, Farao akafikiria, sasa hawa walikuwa wananifanyia kazi na sasa nani atakayefanya hizi kazi? Maana walikuwa ni watumwa wake, alikuwa anawaburuta akiwafanyia kazi, wanafanya kazi nzito nzito. Hawa walikuwa wameketi wanakula tu. Akajua wafanyikazi wangu wanaenda, itakuwaje? Akatuma akasema, sasa nataka tuwafuate tuwarudishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo shetani anavyofanya. Yaani uliokoka ulitoka mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kule uliko pia anasikia vibaya ya kwamba yeye alikuwa anakutumikisha, Ulikuwa uko kule upande wake, alikuwa anaweza kukufanya lolote, magonjwa alikuwa anakupatia, kila vituko vyote alikuwa anakufanya, lakini sasa hawezi tena. Sasa anakufuata fuata mbio, anakufuata kama vile walivyokuwa wanafuatwa ili wakamate warudishwe kule. Pia hivyo hivyo ndivyo anavyofanya shetani saa hii, anakuletea changamoto za maisha, majaribu mazito, ili useme ha, na uyakukoka na uyaka we unauyaga unauyaga, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ati unauyaga hakurudiki huko, huko Misri hakurudiki huko. Ukirudi huko ni mateso matupu. Wale jamaa walikuwa wanalia. Angalia watu ambao hawajaokoka, vile wanavyopigwa mateke na wachawi, vile wanavyoteswa na mapepo, vile wanavyogeuzwa geuzwa wakilala, watoto wanapiga kelele usiku, hao wenyewe pia wanageuzwa geuzwa. Anaweza kulala na nguo akaamka hana nguo. Yes, kuna mtu mmoja alikuja akanambia, ananiambia kwamba mimi mchungaji huwa nikilala nalala nguo, nikiamka sina nguo tena, niko kule, yuko maguluni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shetani huwa anatesa watu, watoto kupiga kelele usiku hawalali. Unafikiri nini? Ni kwa sababu ya kwamba mapepo inawavamia, halafu wenye watoto hawana nguvu za Mungu ya kukemea hayo mapepo, hawataki Yesu, hawataki kufunga na kuomba, hawataki kwenda kanisani, wanatesewa watoto wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema si mimi, si mimi.
Sema. Sema.
Ajaribu tu kuja pepo kusumbua mwanangu, piga teke. Bwana Yesu asifiwe. Eh! Kwa watu waliokoka hakuna kitu kama hiyo. Kwa watu waliokoka, shetani anapoingia, ukiona katoto kanajigeuza geuza, hakataki kulala, jua ya kwamba kuna adui ameingia katika ulimwengu wa roho. Wewe humuoni, lakini huyo mtoto anamuona. Inuka mara moja, anza kuomba, kemea, mwambie Bwana, ninaachilia upanga wa moto na kata shingo yale mapepo au wachawi au waganga ambao wamekuja hapa wanasumbua mwanangu, hata halali na wakata na wakata na uachilie moto uchome. Baada ya muda kidogo utaona mtoto ametulia, yale mapepo yamekimbia, yameenda zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ndani yako kuna nguvu za Mungu, kuna ule moto wa Bwana, kwa sababu unapenda maombi, unapenda kanisa, unapenda kwenda ibada, unapenda kufunga na kuomba, unapenda kuomba na wenzako, wewe ni mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa umeokoka, shetani hawezi kukuacha tu ati ndio yule ameenda. Unajua shetani si mtu yule wa kukata tamaa. Yaani yeye anakufuatafuata tu, anaona tu siku moja atakupata tu, anaona siku moja atakupata, kumbe anajidanganya. Sema anajidanganya, anajidanganya, hanipati ng'o, hanipati ng'o.
Anajida anipati. Anipati.
Hakuna kitu kama hiyo. Wachana na wale ambao hawataki kwenda kanisani, wacha watafunwe na mapepo huko, wacha wamezwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipewa ligonjwa ambalo haliwezekani ndio atakimbia mbio kanisani. Kuna watu wanadharau sana. Wacha watafunwe na mapepo. Wachawi, tafuneni watu. Wakikusikia hivyo wewe, limeanza hilo. Hilo gani? Tafuna mtu yeyote ambaye hayuko kanisani, hataki kwenda kanisani, wachawi ng'ang'ana naye na waamurisha kwa jina la Yesu. Dili naye, dili naye, dili nao. Enda nao perpendicularly. Wanaweza kuliwa. Yaani naweka lifoka la kizungu ambayo haliingiliani. Unajua kutosoma ni mbaya. Wanaweza kuliwa. Unajua nyinyi watoto someni jameni. Sije mkawa kama sisi sasa unaweka goka mbona. Haleluya. Shetani hata wacha ati uwe too comfortable. Na pia katika vile ambapo anakufuatafuata, kale kafuatafuata kake anakusababisha wewe upandishe viwango vya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nyimbo wa tenzi inasema kwamba ya kwamba majaribu yanapokuja yanazidi kunisongeza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tufani inapovuma, yani inajaribu kunisongeza kwake, kwa sababu unapoona majaribu huwa unajisongeza kwa Mungu kwa maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana Hautakubali kufinywa na mapepo, lazima uingie maombi uombe. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo haufai kula sima Monday mpaka Sunday. Ai! Unashangaza wewe. Bwana Yesu asifiwe. So changamoto za maisha haziwezi kukupoteza, haziwezi kukuangamiza. Ni mitihani tu. Kwani uliona mtoto yupi amepewa mtihani shuleni amekufa? Mtihani haupewi mtu afanye mtihani ili ape. Anapewa mtihani ili apite. Bwana Yesu asifiwe. Sasa upande wa Yesu Kristo ni upande wa kupita mitihani. Mitihani hakuanguki huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuanguki. Hakuna mtu anaanguka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atapita mtihani, kila mmoja atafikia baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie nguvu wewe. Mungu akujaze nguvu za kustahimili na kwenda mbele no matter what. Bwana Yesu asifiwe. No matter unapitia nini, Mungu akutie nguvu za kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha wale ambao hawajielewi hati waache kuja kanisani, wataki kuja kanisani, wacha watafunwe. Hata wanakawia sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utakaje wewe Mkristo mwenye unajielewa hati hutaki kwenda kanisani? Una akili wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. A holy Sunday, a holy Sunday, you are at home sleeping, sitting, beating stories. Oh, ni beating stories ama? Unajua nimewaambia kusoma kuna maana. Nyinyi jamani, someni jamani. Hallelujah. Ni storytelling ama ni beating stories? Eh? Ni talking ama telling stories? Mwiasomi. Hallelujah. Sasa jamaa akawa anawafuata ili awarudishe. Bwana Yesu asifiwe. Je, kulirudi hata mmoja? Misri kulirudi hata mmoja? Walipata watu wakawarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa hatapata watu. Shetani hatapata watu kuwarudisha nyuma, hatapata. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio hapa hatawapata. Bwana Yesu asifiwe. Kama alifanikiwa, alifanikiwa wengine, sio wewe. Sema sio mimi. Sio mimi.
Sio mimi.
Mimi nakwenda mbele na Yesu.
Mimi nakwenda na Yesu.
Ninakwenda mbele na Yesu.
Ninakwenda na Yesu.
By force, by fire.
By force, by Shetani hanipati.
Shetani hanipati. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Amen.
Ati Farao anataka kuwarudisha nyuma watoto wa Mungu. Tangu lini? Taifa la Mungu, kanisa la Mungu, tangu lini? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu lina move forward, forward ever, backward never. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele daima, nyuma. Anajua misemo utaleta shida hii. Nasema forward ever, backward never. Iseme Kiswahili. Tunasonga mbele daima, nyuma haturudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasonga mbele daima, nyuma haturudi, ama haturudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunasonga mbele siku zote daima, siku zote sisi ni watu wa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika class 5 tunaenda 6, tukifika 6 tunaenda 7, tunaenda mbele, haturudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ako taabani, ana shida. Haleluya.
Amen.
Sisi tunasonga mbele Bwana, hakuna kurudi nyuma. Wacha watu warudi nyuma, watafunwa wenyewe. Sisi hatutaki kutafunwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatutaki kutafunwa na wachawi, hatutaki kutafunwa na waganga, hatutaki kutafunwa na mapepo. Twasonga mbele daima. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Amen.
Walipowaona wale wa Misri wanakuja, wakaanza kufadhaika, wakababaika, ho sijui nini. Twende hapo mbele, anasemaje?
Wakaogopa sana.
Wakaogopa sana.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Ehe.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapa
Yes. Kidogo, kidogo, kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakaogopa sana, wana wa Israeli wakamlilia Bwana Yesu asifiwe.
Musa.
Badala wamulilie Mungu, wakamlilia Bwana.
Wakamlilia Bwana.
Kwanza walimlilia Bwana, alafu tena wakamfuata Musa, wakaanza kumlaumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wana shida. Unawezaje kulaumu pasta wako wewe? Unawezaje kulaumu kiongozi wako? Ati unamlaumu. Oh, mbone wameenda kule. Mbone una akili nzuri wewe? Wameenda. So what? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kulaumu, kulaumu. Unajua mtumishi wa Bwana anaongozwa vipi na Mungu wewe? Unajua anaambiwa nini na Mungu wewe? Bwana Yesu asifiwe. Watu huanza from scratch bwana. Watu huanza from dust mpaka wanapandishwa kwa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka waende tayari kwa wafalme.
Amen.
Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So hivi ndio tutang'ang'ana sasa, tumwambie Bwana atupatie mahali pakubwa. Ukiwa unaomba huko, mwambie Bwana tupatie mahali pa kanisa tena pakubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So jambo ambalo liko ni watu wamlilie Bwana. Umwambie Bwana kuhusiana na zile changamoto unazopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther, mwambie Bwana changamoto unazopitia. Kila mmoja hapa mwambie Bwana, niko na hili na hili na hili. Kama vile nimewaambia ya kwamba watoto wangu mimi nimewapatia majina. Nimeandika Samson ya Apostle, Grace Maridadi, Pastor Grace, Mary Prince, huyu ni nani? Ni nabii. Nabii kizungu anaitwa nani?
Prophet.
Prophet. Prophet, si award, ah. Prophet Mary Prince Mary. Kale kengine Fahari, anaitwa Fahari the Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maana nawatakia mazuri, waje waishi maisha ya kutoteswa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tukamlilia Bwana, tumwambie Bwana, mwambie Bwana kuhusu familia yako, kuhusu watoto wako, kuhusu mkeo, kuhusu mumeo, kuhusu kazi yako. Mwambie Bwana kuhusu hata nchi yetu ya Kenya, kuhusu rais wetu Ruto, kuhusu familia yake, kuhusu the government of Kenya, hii serikali ya Kenya. Tumwambie Bwana akapate kuachilia ulinzi kwa resident wa Kenya, watu wa Kenya. Hii mambo ya mioto mioto kuchoma watoto, tumwambie Bwana akapate kuizima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto wa siku moja unaangamiza watoto wangapi? 16, imagine, na wengine hata wako hospitali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shetani ameamua kupambana sasa na watu, lakini jifiche ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ajifiche ndani ya Yesu. Kila mmoja weka jamii yako ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikae tu ukijihurumia, ukijia, hapana. Mwambie Bwana, ninajiingiza ndani yako pamoja na familia yangu, watoto wangu, mme wangu, mke wangu, wazazi wangu, ndugu zangu, ninajiingiza ndani yako Bwana. Tufunike Bwana kwa damu yako, tufunike kwa ukuta wa moto na jeshi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maombi. Maana Farao anatafuta kuwarudisha, anatafuta kukurudisha nyuma ili ya kwamba uwe huombi tena. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana mawazo mazuri na wewe. Ndio maana unaona juzi juzi yule apostoli wangu yuko hivyo, lakini huwa kuna vitu huwa anaviona. Akaja ananiambia ya kwamba baba, nimeota ya kwamba kuna mtu ananipigia simu akiniambia babako ni mgonjwa yuko hospitali. Nikamwambia hivyo ndivyo shetani anavyotaka. Maana yale mapanga ambayo yanaachilia kwake ni hatari, yanamuumiza. Sasa hivyo ndivyo anavyotaka, lakini si mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mimi, si mimi. Hapa hapawe mtu mgonjwa hapa, hapa wala mimi wala wewe, hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna, sema hakuna.
Hakuna.
Hapawe mtu mgonjwa hapa. Sema hivyo, hapawe mtu mgonjwa hapa.
Hapawi mtu mgonjwa.
Hapawe mtu mgonjwa hapa.
Hapawi mtu mgonjwa hapa.
Ni uzima kwenda mbele.
Uzima kwenda mbele.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Amen.
Na kila mmoja awe mzima hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa yawe mbali na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yasisongelee nyumba yako, yasisongelee jamii yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa yakemewe yaende mbali kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Na huo mpango wa kuleta maebola hapa Kenya hatutaki, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tunafunga hiyo dili kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaifunga, tunaifunga, sema naifunga.
Naifunga, naifunga mipango, naifunga ya kuleta maebola.
Naifunga hiyo mipango, naifunga ya kuleta maebola hapa. Tunakataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la
Waende waweke huko kwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes. Unaletaje makwarantine hapa ya watu wa Ebola na hapa ni zero zero Ebola? Hakuna Ebola hapa. Wewe una akili nzuri kweli wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio waombea wakubwa wakatae, wakatae, wakatae katakata, waweke huko kwenye Ebola, waweke huko kwao. Si hata ati ni Americans, si hata ni Waamerika wao, si waweke huko kwao, si hata wao ndo wako nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shindwe tena walegee kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona vile Farao ananyemelea taifa la Kenya, ananyemelea kanisa la Kenya, ananyemelea watu wa Mungu, anatunyemelea hata tupata. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu zake zote tunazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Katika taifa letu la Kenya liwe safe, liwe salama. Kanisa la Kenya liwe salama, watu wa Mungu wawe salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye ugonjwa wakaweke na quarantine zao huko kwenye huko kwao, maana ni wao, huo ugonjwa ni wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, enda kwa jina la Yesu Kristo. Enda chapa konewa. Unajua kuna watu hii mijizungu hii, chunga sana. Hawa watu hawapendi watu, hawapendi Waafrika, hawapendi. Akikuchekea kuna kitu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Farao amewaachilia, maana alikula viboko, sasa wanaenda zao, anataka warudi. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee pale mbele mami. Usiika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri
Yes. Wanaanza kumlaumu Musa sasa kwa sababu amewatoa. Ehe.
Umetutoa huko ili tufe jangwani?
Ehe.
Mbona umetutendea haya
Ehe.
kututoa katika nchi ya Misri?
Aha.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache.
Aha. Aha.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Aha.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu.
Yes. Anasema Musa akawaambia watu msiogope.
Msiogope.
Niko hapa Musa nasema nakwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope, nasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen. Nakwambia usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope. Unaogopa nini? Na Yesu yuko katikati yetu. Bwana Mungu wa majeshi yuko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee pale mbele.
Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana.
Simameni jinsi muone jinsi vile ambavyo Mungu atawaokoa na hili li Farao.
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hayo au wa Misri mnaowaona hivi leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo changamoto za kukosa kosa pesa hautaziona tena, maana pesa zinaletwa kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana atengeneze watu huko wakuletee pesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akamate watu huko, watu wamejaza pesa hawana kazi nazo, wewe unazitaka. Bwana wakamate, awalazimishe waletwe kwako, waje wakupe pesa kwa jina la Yesu.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea hiyo, pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Yesu alipokuwa amechoka, anaenda akianguka na ule msalaba, Mungu wa mbinguni aligusa wale maaskari. Maaskari wakalazimisha mtu mmoja alikuwa anatoka shambani kwake aubebe msalaba, amsaidie huo mzigo. Huyo Yesu, Bwana Yesu asifiwe, amsaidie huo msalaba. Hata wewe pia Bwana alazimishe watu waje wakusaidie mahitaji yako, wakupe kile unataka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana akuingize kwa utele huku mahali kwenye kumejaa chakula na mapesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chakula kiwe imejaa, mapesa yao yamejaa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana aanze kuandaa watu akuletee Watu wakujaze mapesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Amen.
Hey! Na hivyo ndivyo inavyoenda kufanyika kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani huyu Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni wa ajabu. Anasema msiogope. Lakini hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Hiyo shida ya pesa hautaiona tena. Hiyo shida ya chakula hautaiona tena, maana mapesa yanaletwa kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pesa zinaletwa Bwana, usijali. Nimeona zinaingizwa kwa bahasha mahali ili uletewe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona zinawekwa kwa bahasha, yaani zinawekwa kwa, ni nyingi zinawekwa kwa bahasha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh, pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hamtawaona tena milele. Hapo mbele.
Bwana atawapigania ninyi.
Yes.
Nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kunyamaza kimya inamaanisha ya kwamba utakuwa umetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akila akishiba huwa anataka mahali kwenye kafeni na kakiti kazuri aketi, afungulie kafeni, apigwe pigwe na kafeni, ile chakula itenge ifanye kazi vizuri ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo itakavyofanyika kwako katika jina la Yesu. Bwana atakunyamazisha, chakula kitajaa, pesa zitajaa, ili unyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Pokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mchezo. Mungu wetu ni tajiri Bwana. Mungu wetu ni tajiri. Hii ni wakati tu tunapitia, lakini utajiri waja, utajiri unatengenezwa, unaletwa kwako, kwa kila mmoja utajiri unaletwa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni kwenda kuokota ligunia la pesa huko sokoni, enda uokote katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ukiokota usikimbie nazo, uje nazo hapo kwanza, tuziombee, tuzigawanye.
Amen.
Yaani umeokota gunia la pesa huko takatakani, basi tayari kimoja tayari zinaenda ngamika huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyewe watembea asubuhi wakazana kazini, uone ni gunia tu, roho inakwambia hebu angalia hapo. Yaani unawaambiwa tu hebu angalia. Ukifanya hivi fanya hivi. Tenga tenga tupu rafiki yangu, tenga tenga tupu. Utafanyaje? Utaenda huko na kwenda mama, utaenda vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaokota tayari ligunia hilo, tena anunue gunia lingine tayari alivishe ndani. Haya, hapa tayari yuenda nyumbani. Eh? Pikipiki haswa. Weka kwenye pikipiki. Haya tena ukashuke mahali ambapo sio hapo kwako. Wama pikipiki wanasema sema watu. Shuka mbali kwenyewe ambapo utapita pita vikona vikona hata jua umeenda wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh. Watu ni werevu sana. Maana hao watu wa pikipiki wanasema watu sana, ni wana tabia. Anashuka huko mbali huko. Ah, nimekuja kamshukisha hapa, sijui ameenda wapi huko. Lakini uende basi nyumba ndio ameingia hapa. Ah, ameingia hapa ingeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwema Bwana. Na haya tunayoyasema hapa, kuna watu itawatendekea hivyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Bwana anatengeneza maneno, anatengeneza mambo, anataka kukunyamazisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hataki uongeongee kwa sababu yeye ni mfalme, lazima hata wewe pia utembee katika vitu vya kiufalme. Bwana Yesu asifiwe. Eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe lazima ukule vitu vya kifalme, yaani uende mahali ukafanye kuchagua nile kipi ni wache kipi. Yaani kwako nyumbani pia wewe umeandika pale mfanyikazi. Bwana Yesu asifiwe, ambaye anakupikia tena vyakula kimenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapikipiki tu karoti tu na sukuma, hapana. Ameandikiwa vyakula ambavyo ndivyo sawa. Anafanya kuangalia leo asubuhi napika hivi, mchana ni hivi, jioni ni hivi, kesho siku nyingine anageuza vyakula. Si hati maembe kila siku, hapana. Aja hii mambo yetu hii, ukiona maembe basi wataka kila siku wale maembe kule maembe maisha. Si kulingana na utaalamu. Wataalamu huwa kaembe unafanya kuokota. Ndio nikaambiwa jana kuna mtu aliandikwa kule mahostelini siku ya kwanza. Sasa siku ya kwanza pale ni self service. Wanaambiwa inaitwaje buffet? Unafanya kuambiwa nenda huko buffet huko.
Yaani chai unajisafia mwenyewe, kila kitu. Bwana mmoja akaenda akaokota mayai 6. Bwana Yesu. Yaani yeye anataka ale, ana hamu nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shida ni kitu kuwa una hamu nacho. Mnajua hamu nyinyi? Ukiwa na hamu na maembe ukiyaona, Bwana Yesu asifiwe, Unaweza kula hata matano tena ya ripolipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akaokota mayai 6, wakafikiria kwamba yatamshinda. Aliyaswaga yote na chai na chapati na nyama juu. Sasa hayo atajua yeye huko na huko kataka kukaa, maana hamtakuwa mko nyote. Hizo shughuli atazifanya peke yake na hutajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanapenda sana. Baba tu. Akienda akitokelezea mahali wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu akakutengenezee hali fulani, lakini usile mayai 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiale 6, mengi sana mawili. Yaani umekula mengi hata utaremeza wewe. Yaani mawili, lakini sawa kamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu kuna siri moja katika haya mayai ya hawa kuku hawa grade hawa. Haya mayai yetu ya humu madukani. Haya mayai ukipenda kula sana unalemaa kama vile wale kuku wakiwekwa hapa haondoki mpaka aje atolewe na mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba sisi tumezoea tunakula lakini hatufanyi mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa kuku nao ukipenda kuwala sana jameni, kuna vitu vinapungua mwilini mwenu, maana ni madawa matupu yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So inatakana ukila sahihi, angalau ufanye ka wiki ule tena. Bila hivyo, yani yale ni madawa matupu. Maana wale wanakuzwa na madawa matupu. Lakini watu wanakula kuku. Kuku wanaliwa nyinyi, basi ni hapa Golden Key hapa. Kuku wanaliwa. Huyu ana murundo, yule ana na wote wanaisha wote, imagine. Watu wanakula kuku mpaka saa 7 za usiku. Ndio mwenye anauza kuku akalale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hata ukiwala hawatakuaffect katika jina la Yesu Kristo. Hizo sumu zinaisha. Zikiingia kwako si sumu tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azigeuze ziwe nguvu, hata zisiwe sumu ila ziwe nguvu, upate nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sisi ni viumbe wa mbinguni. Sisi mambo yetu yanaenda tofauti na wale ambao ni wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao zitawaafect, lakini sisi hazitaweza kutuaffect katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sisi ni viumbe wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Changamoto haziwezi kukupoteza, hazitakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ni kimoja tu, ya kwamba tukapate kuomba na kumwambia Bwana zile changamoto zetu na kuendelea kumshukuru Mungu na kuendelea kwenda mbele, maana mambo mazuri yako pale mbele yanatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaundwa kwa ajili yako, unaenda kupewa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia na uendelee kuwa mtiifu kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa uombe, omba sawa sawa. Ukiambiwa fanya jambo fulani, fanya sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikose kwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni zile baraka zote anazoziandaa anazileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilihuwa namwambia Mungu. Siku moja niliomba, ukaniletea lori ya pesa, ukanichomolea 10,000 tu ukanipa. Ile lori ya pesa ikaenda, si urudishe. Unajua Mungu ana mambo mengine ya maajabu sana. Yaani imagine, hebu niambie, lori nzima ya pesa yaweza kujaa kwa pesa ngapi? Elfu elfu. Ha? Elfu elfu. Lori nzima ya pesa. Ha?
Pesa nyingi.
Ha? Wewe Mungu, hebu niletee bwana. Letee zile ile lori yangu bwana.
Trilioni.
Ile ilikuwa ni lori yangu bwana, niletee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aonyeshe lori yake apewe mwenyewe. Ile ni yangu, niletee mwenyewe. Ah, zingine ziende wapi? Okay, sawa, nimewekewa za kutosha na nipewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Malaika aenda mkapige gari moto mlete hapa pesa yangu mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Zije kwangu, zilikuwa ni zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ameziweka za kutosha na niletee mwenyewe, nazitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninazitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazitaka kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kuna mambo mengi tunayahitaji, tunazitaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo lori nzima Bwana anirudishie, ailete hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Piga Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Maana hiyo lori inaletwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na imani hiyo lori iletwe. Hata nitakuja kuchomolea, hata wewe kwambia hebu shika, hata kama ni kamilioni shika. Sasa kama mabilioni yote haya hapa, kwani ni milioni ngapi hapa? Milioni 1, 2, 3, 4, 5, kila mmoja nimpatie milioni yake. Kila mmoja aende afanyie mambo kule kuku wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hizo zingine tufanye mambo mengine ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kila mmoja ni mkashini kimilioni chake, milioni, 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 milioni.
Basi watu watakuja wengi pasta.
No, si watakuja wengi. Wale wangu wenye nimetoka nao kutoka wapi?
Chini.
Unasikia bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii maneno si ya watu wote, ni ya wale wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuja baadaye atangoja zingine zikiletwa zingine. Bwana Yesu asifiwe. Mbona siwezi kuona lori nzima alafu watu wangu wako hivi alafu hakuna, kila mmoja cha kimilioni. Tena nisipange sawa sawa, kila mmoja tuko wangapi? Tuko sio watu 10 na ngapi, sio 20. Haya, weka milioni 1 hapa. Funga, zifunge milioni moja moja, moja moja, na kuja nazo hapa na kigunia na kibandari cha unga na janazo hapa hapa. Nisiweke hapa hata hamtajua, naziweka hapa. Tuende na ibada, tuende na ibada. Wale watakaotoka mapema itakuwa sore. Bwana Yesu asifiwe. Wale watakaotoka mapema shauri yao. Sasa pale mwisho kabisa tumeomba ombi la kufunga ibada mpaka tumemaliza, niwaambia haya, ngojeni kidogo. Bwana anataka kubariki watu wake. Ile jambo ambalo nilisema wakati ule, haya kila mmoja sasa kaa sawa sawa. Namuita Pastor Fahari njoo hapo, shika huko. Pastor Grace shika huko. Haya, hebu chukua, kila mmoja chukua kisambi kimoja kimoja, mpatie kisambi chake huyu, kila mmoja. Kuna mmoja alikuwa ametoka huyo huyo, I'm sorry, hizo pesa zinarudishwa.
Ndio, hata kama nimechoka.
Sasa mwenye atakwambia nini? Wewe utajua baadaye, maana utapigiwa simu ya kwamba umetoka wewe. Sisi basi unajua pale kwenye bandari kulikuwa kuna wewe utangojea mpaka zije zingine. Bwana Yesu asifiwe. Utangojea. So Bwana anataka kufanya jambo zuri. Unajua Mungu haendi na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa Mungu anataka kutenda muujiza fulani, Mungu haendi na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi hivi tulivyo, Bwana anaenda kufanya kitu ambacho kitashangaza watu. Watu watabaki mdomo wazi. Bwana Yesu asifiwe. Watashangaa, watatamani angalau pia mimi sijikuwa hapo sasa nikasijui nikafanya fanya nini. Sasa angalia wenzangu wameibuka kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu watajuta hapo mbele. Tunaenda mahali ambapo watu watajuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kitu chenye kipo ni ya kwamba tumeambiwa pale katika kitabu kile cha Petro wa kwanza, ni First Petro mlango wa 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Hebu soma.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Yes.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameanza na kusema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote hata kama tunapitia changamoto ama majaribu, tunyenyekee chini ya mkono wake, maana mkono wake ndio ulio hodari, unaweza kututendea mambo makubwa. Mkono wake peke yake ndio uliowatoa hawa wana wa Israeli kutoka pale Misri, ukawavukisha na wakaenda katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi pia tumekaribia nchi ya ahadi, tumekaribia baraka zetu pale kwenye baraka zetu Bwana tumekaribia. Ndio maana unaona vita vimechacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona vita vimechacha, jua ya kwamba uko karibu kufikia pale penyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kawaida, kawaida kabisa. Ukiona vita vimechacha, jua ya kwamba umefikia mahali penyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tuzidi kuendelea kufurukuta kwenda mbele, tuzidi kwenda mbele, tuzidi kumwamini Bwana, tuzidi kuendelea kumwambia Bwana atupe roho ya kustahimili, atupe roho ya kuvumilia, atupe roho ya kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikirie hata kurudi nyuma hata siku moja, usifikirie hayo. Ndio maana Ayubu alipitia machungu, majibu mabaya, lakini hakufikiria hata siku moja ati kurudi nyuma. Hakurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Alipitia machungu lakini hakurudi nyuma. So hiyo machungu unayopitia, hata kufikiria kurudi nyuma, hata mtu akakushawishi, usishawishike, enda mbele siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu bibi yake alienda akamshawishi eti amtukane Mungu. Ayubu alikuwa na msimamo. Tuwe na msimamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwe na msimamo kama watu wa kuokoka, kama wana wa Mungu, tuwe na msimamo. Tunaenda mbele siku zote, haturudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu hakuna siku alirudi nyuma. Yesu aliendelea kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka akatukuzwa hivyo hivyo. Na sisi tuendelee kwenda mbele hivyo hivyo mpaka tutakapotukuzwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Amen.
Ati bibi yake anamwambia mtukane Mungu basi ufe. Akamwangalia, kaona huyu ajielewi. Huyu ni Mungu gani huyu ambaye anakuacha namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia kuna watu wanakuambia ni Mungu gani huyu? Ni Mungu gani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Hawajui watamaka sasa hivi. Mungu atawamakisha sasa hivi. Wanasema ni Mungu gani huyu? Mbona amemwacha na magonjwa? Mbona amemwacha na changamoto? Mbona amemwacha na hivi na hivi na hivi? Watashangaa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitambo mambo yanajiundaunda, yanakuja yenyewe. Hayako mbali. Bwana Yesu asifiwe. Utafurahi. Ati ni Mungu gani? Mtukane Mungu. Usimtukane. Usimtukane. Usirudi nyuma. Endelea kwenda mbele. Wache waongee. Chochote wanachoongea wachana nao, si wana midomo. Lakini siku moja watanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na watakuja kuomba msaada kwako, na wakija kuomba msaada wapatie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu mke wake alikuwa anamshawishi atukane Mungu, lakini aliyekuja akaenjoy hizo baraka ni nani? Si ni yeye hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata unawezekana hata mumeo ako kinyume na wewe, ama mkeo yuko kinyume na wewe, ama watoto wako wako kinyume na wewe, lakini endelea kusonga mbele, maana hao hao watakuja wataenjoy hizo baraka, hao hao hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watakula. Haleluya. Lakini wasikushawishi kurudi nyuma, enda mbele, maana kurudi nyuma hata hao pia chini. Bwana Yesu asifiwe. Maana kurudi nyuma hizo baraka utazipata. Ukiwa utazipata hata hao pia wako taabani. Lakini endelea kusonga mbele, enda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu hivyo hivyo, Bwana Yesu asifiwe, wakamfanya vibaya. Lakini waliokuja enjoy baraka ni akina nani? Ni hao hao ndugu zake hivyo hivyo, wale waliokuwa wanataka kumuua, wakamtia shimoni, wakamuuza kwa Waishmaeli, akaenda akafanywa mabaya huko, lakini hivyo hivyo hao hao ndio waliokuja wakakula hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wanaokucheka, wale wanaokunena maneno mabaya, hao hao watakuja enjoy hizo baraka, lakini utakuwa uko juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anakuandalia meza mbele ya watesi wako na kikombe chako kinafurika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ameenda kukupaka mafuta. Bwana akupake mafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupake mafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akuandalie meza mbele ya wale ambao wanakucheka. Utakula, utashiba, watakuangalia, unakula unashiba, hata hao pia utawasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapokuja.
Kuja kuomba msaada usikatae, wapatie na uambie Mungu wa Israeli, yeye ndiye ambaye amenifikisha hapa. Wacheni ujinga, mwamini ni Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Eh! Unajua kuna watu ni wajinga sana. Hivi basi wanakuona vile unafanya ujinga, hawajui ya kwamba hao ndio mapipi, hao ndio wajinga, hao hawajielewi. Wacha waone vile Mungu wa Israeli anaenda kukutendea. Hata baraka zako watakuja kuchota kutoka kwa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko na huyo mwenye baraka, uko na huyu mwenye aliyeumba vyote. Haleluya! Kile kitu ambacho kiko ni ya kwamba tumtwike yeye fadhaa zetu zote, yale matatizo yako umwambie ya kwamba Bwana, niko na hili na hili, hili na hili linanisumbua, hili na hili linanitatiza, maana Bwana anaunda vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuomba. Ndio amesema kwamba ombeni nanyi mtapewa. So kile kitu ambacho unaomba utapewa. Kile kitu ambacho kiko ni uombe tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi mshetani amekufikisha upande gani, amekusongeza katika engo gani, lakini ujue Bwana anaenda kukutendea na utafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafurahi, kila mmoja atafurahi, kila mmoja atakuwa na keti hivi, anasikiza muziki wa Yesu, anasikiza vile Bwana anavyotukuzwa. Utasikia furaha, kila mmoja atafurahi hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu kiko ni ya kwamba tumtwike yeye fadhaa zetu. Una nini? Una shida gani? Nani anakusumbua? Ni bwanako? Ni mkeo? Ni watoto wako? Ni kazi yako? Ni nini kinakusumbua? Au unasema mtwike yeye, mwambie Bwana, huyu ndo ananisumbua, huyu ndo ananisumbua. Bwana mbadilishe, mgeuze, nataka mfanye kwa hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Umwelezee Bwana, uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajishughulisha sana na mambo yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usifikiri amenyamaza tu, hajanyamaza, anajishughulisha sana na mambo yetu, na Bwana anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kwenda mbele, usiogope zile tufani, zile majaribu ambazo zinainuka, usiogope. Twende mbele na tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge mbele, maana Yesu yuko pamoja nasi.
Amen.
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 Mbarikiwe sana. Basi tumefika pale. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu atendee mema. Nataka